Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumepewa amri kama ambavyo mmeona, na tupo katika malezi bora, malezi mazuri ya shekhe wetu hafidhahullahu taala, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Moja katika sifa ambazo kiongozi wetu na kipenzi chetu alizonazo ni kama Ibn Sahal al-Andalus alipokuwa akimsifu shekhe lake akamwambia, shaihanu tahajubuhu almahabatu safiran abadan wa yubnihi sana mutahajiba. Shaihan, anamwambia shekhe wake, shaihan, mtu makini. Shekhe wetu Mwenyezi Mungu amhifadhi, ni mtu makini katika kila jambo, tujifunza mambo mengi. Lakini tahjubuhu almahabatu, amefunikwa na utisho, utisho ambao ni kwa sababu ya Mungu wake kumpenda. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tuwe ni katika watu wema. Lakini shekhe wetu ni safira, akizungumza maneno yake mtapenda vile, akituelezea jambo lolote utapenda muda wote yeye aeleze tu, hata kama ni masaa 2, tena anaeleza faslan faslan kwa upambanuzi mkubwa sana. Ambacho naweza nikasema kwa siku ya leo katika kuhitimisha mazungumzo haya bora kabisa yaliyozungumzwa na vijana wetu, mwaka 132 Hijiria, kwa maana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, kwa toka hapa ya hijra kutoka Maka kwenda Madina mwaka wa 132 sawa na mwaka 749 miladia, alizaliwa mtu bora sana. Alizaliwa mtu bora sana akiitwa Abdul Hamid al-Katibi. Abdul Hamid al-Katibi au jina lingine akiitwa Ibn Yahya al-Katibi, akiitwa hivyo. Huyu mtaweza mkamuona ni katika tabi'i hivi, kwa sababu amesoma kwa masahaba yeye, lakini hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliwakusanya wenzake, kitu ambacho ni kitu bora sana, waalimu kukaa kwa pamoja katika masala ya masomo, kitu ambacho tumepata ruhusa kutoka kwa kiongozi wetu, na mpaka hivi sasa katika uridi wetu na zawia tuna grupu maalum la walimu wote wako pale, admini wa grupu hilo akiwa ustadhi wetu na kipenzi chetu Sheikh Ahmad ibn Sheikh Iwa. Basi katika grupu lile wanasomesha waalimu masomo mbalimbali, madihi, vitu gani, mirathi. Sasa hili lilikuwepo kipindi hicho, alikusanya wanazuoni wenzake, akamwambia jamani, tumeitana hapa leo, tuna agenda moja tu ya kuzungumza. Naona mnaandika vitabu mbalimbali mnaviandika, mnavyo, lakini mimi nashauri kitu kimoja: tanafasu fi sunufi al-adabi, shindaneni katika uandishi wa vitabu vinavyohusu adabu katika jamii. Hili ni jambo la kwanza itabidi mlifanye. Andikeni ilmu zenu zote, lakini shindaneni zaidi fi sunufi al-adabi. Abdul Hamid al-Katibi anawaambia wenzake, shindaneni katika uandishi wa vitabu vinavyohusu adabu. Na alileta fi sunufi al-adabi kulingana kama mlivyosikia tulivyosomewa vizuri hapa na kuelezewa kwamba tuna adabu mbalimbali: adabu ya muridi kwa muridi, adabu ya muridi kwa mwalimu, adabu ya huyu kwa huyu, adabu mpaka ya jirani.
Fi sunufi al-adab. Basi wale watu wale mashekhe wakaanza kuandika vitabu, jamii ikanufaika zaidi na adabu, kwa maana wakawa wamerithi tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia sasa, mkiona jamii imejikita vizuri, ina adabu, na adabu siku zote ni vitendo, si maneno. Jamii ina adabu. Kisha sasa akawaambia sasa kipengele cha pili, watafahamu fi dini. Sasa jikiteni sasa kuiendea kuisoma dini na vipengele vyake vinavyohitajika sasa, kwa sababu ukisoma dini wakati tayari una adabu, hiyo ilmu itakuingia katika hali bora zaidi. Lakini ukisoma vitabu ukawa unasoma fununi mbalimbali, hali ya kwamba hakuna adabu, basi ile ilmu pia inakosa baraka, ilmu ile. Na ndio maana ukaona watu wanasoma ni wengi sana, watu wanasoma 600, 700, chuo kina watu 1000, lakini unakuta wanazuoni wanatoka watatu au wanne ndio wanaotoka. Lakini utakuta kwamba katika madarisi za twarika wanafunzi wanaosoma, angalia wanaochipukia na kuwa na manufaa kwa jamii, na jamii inakubali, ni kwa sababu ya adabu. Wametanguliza swala la adabu. Msingi huu ndio msingi aliochukua shekhe wetu na mwalimu wetu na fahari yetu Sheikh Al-Allama Sheikh Nuruddin ibn Sheikh Hussein Al-Hasani rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndio msingi alio kwamba ameuchukua wa Abdul Hamid Al-Kati. Akawaambia sasa, katika mkishaanza kubobea katika mambo yenu, msisahau wabda'u bikitabillah, jitahidini sasa kusoma Qur'ani inavyotakikana. Sasa someni Qur'ani vile inavyotakikana. Basi baada ya hapo walimu wale kipindi kile mwaka 100 huo na kitu huko, basi baada ya hapo watu wakajikita katika fani na kusoma Qur'ani wala Arabia. Kisha akawaambia na lugha sasa ya Kiarabu leteni, fa innaha nafaqu alsinatikum, lugha ya Kiarabu ndio inaleta thamani ya maneno yenu mnayoyasema. Basi akenda katika hali kubwa kama hiyo. Sisi tujifakhiri kwa sababu ya malezi bora tunayolelewa, tujifakhiri kwa sababu ya adabu tunazofundishwa, tujifakhiri kwa sababu ya zile rahma na nafaa tunazozipata kutoka kwa walezi wetu na viongozi wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wa kheri, Mwenyezi Mungu atuhifadhie viongozi wetu, na Mwenyezi Mungu awarahamu mashaikh wetu waliotangulia mbele za haki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.